Yes, mtazamaji wa Chivihi Media, karibu sana katika mahojiano mengine kwa mara ya pili, ikiwa ni mwendelezo wa stori yetu ya kupotea kwa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 4, na tukashuhudia stori hii ilikuwa imekwenda viral sana, lakini leo pia tuko hapa kwa niaba ya mwendelezo kutaka kufahamu kitu gani ambacho kilijiri mara baada ya kurejeshwa shilingi milioni 1 na milioni 3 kubakia. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media, niko hapa na mhusika ambaye ni Mheshimiwa Abdalla Saidi Makame ambaye ni mkazi wa Ziwani. Mheshimiwa Makame, habari za siku?
Nzuri. Habari za mchana.
Safi. Mambo yanaendaje?
Salama.
Watu wengi wamekuwa wakihoji kutaka kufahamu juu ya hatima ya zile milioni 4. Sasa hivi swala limefikia wapi?
Nadhani kama nilivyokuwa nimekuambia pale mwanzo kwamba baada ya kurejesha ile milioni 1 na kuwabaini waliohusika kwenye tukio lile, nadhani mimi nilipeleka taarifa sehemu ya usalama ambako ni polisi. Kwa hiyo suala likawa liko chini ya polisi. Sasa utaratibu wa kipolisi kwa kweli mimi siwezi kuingilia, isipokuwa baada ya kuona siku zimepita nilirudi tena polisi kwenda kuuliza kinachoendelea. Matokeo yake nilipewa barua kwenda kumpa mwenyekiti wa mtaa pale Mtawanya Bondeni. Baada ya kumpa barua, siku ya pili iliyofuata akaniambia kwamba niliwaandikia barua wale wahusika walikuja, mmoja amerejesha shilingi 30,000, wengine wameahidi kurejesha, lakini kiasi ambacho ameniambia sidhani hata kama milioni 1 kinafika. Kwa hiyo wameahidi kiasi kidogo cha sana ambacho ni cha chini, hata shilingi 500,000 sidhani kama inaweza kufika.
Hiyo tayari umeshakabidhiwa tena?
Hapana, sijakabidhiwa, ni ahadi tu ambazo wameahidi kwamba mimi nilipata kiasi hiki, nilipata kiasi hiki, nilipata kiasi hiki. Kwa hiyo hamna uhalisia juu ya jambo hili, lakini wahusika wote wapo.
Sasa wewe kwa hapa umechukua hatua gani mara baada ya kufikia hapa?
Mimi sina hatua nyingine ya kuchukua, kwa sababu hatua ambazo niliona kwamba zitanisaidia ni kwenda kwenye sehemu ya usalama kutoa taarifa ili nipate msaada. Lakini binadamu tulivyo, hata mimi leo nikiwa nimeumwa, nikienda hospitali nikaambiwa ugonjwa uonekani, nikirudi lazima niende kwenye mitishamba nikajiangalie ili nipate afueni. Kwa hiyo nikiona ukimya umezidi nitarudi upande wa pili kwenda kuangalia nitapata msaada gani.
Unamaanisha kwa mganga yule ambaye alitoa wazo la kuweka bango?
Kwa kuweka bango ya.
Unafikiri yeye sasa hivi anaweza akafanya maamuzi gani?
Sijajua, lakini yeye ndio alinishauri kaweke bango, katoe taarifa. Then taarifa nilitoa kwa hatua ya awali ikapatikana kile kiasi. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba mimi naumwa. Ukienda hospitali hujapona, unaenda kwa waganga wa kienyeji, huenda inaweza ukapata nafuu. Kwa hiyo nadhani fikra zangu zinaniambia hivyo, niende upande wa pili nikaangalie kwamba msaada gani nitapata.
Lakini wahusika mlishawafahamu, pengine mimi naona ingekuwa tu ungeendelea tu labda kuwapushi kuhakikisha wanatoa hicho kiasi kuliko ukienda huko, sababu tayari walishafahamika.
Na ndio maana nilienda polisi nipate msaada, kwa sababu wale watu wanafahamika, na niliambiwa ile cheni ina kama watu 8, lakini mpaka sasa hivi sijaona kama kuna jitihada zaidi ya kuweza kupata kile kiasi, kwa sababu pesa ni chakula. Kadiri siku zinavyokwenda, nadhani matumaini yanapotea kupata kile kiasi.
Ah, pole sana.
Asante.
Na hichi kiasi kupotea pengine imekuathiri kwa kiasi gani katika shughuli zako?
Imeniathiri kwa sababu kiasi cha shilingi milioni 4 at least ikawa imepatikana milioni 1, milioni 3 ni pesa nyingi sana ambayo kwa shughuli zetu tunazofanya, kama labda pale kwenye uwakala nilikuwa na mtaji labda wa milioni 10 au milioni 7 au milioni 8, ukitoa milioni 3 lazima wateja watapata shida. Kwa hiyo kwa kweli kwa sasa hivi shughuli zangu zinayumba kwa sababu kile kiasi kilichopotea ni kikubwa. Lakini pia nilivyoweka lile bango nilipata shida sana kwa sababu watu walizani kwamba mimi ni tapeli, watu mimi ni muuni. Nilipigiwa simu za aina mbalimbali, nyingine za matusi, nyingine za mambo mengi tu. Lakini nina imani baada ya kuniona kwenye mitandao, kwa sababu watu wengi si wananifahamu na mimi nilishakuwa kiongozi muda mrefu. Kwa hiyo wakabaini kwamba kumbe ili tukio ni la kweli.
Tume mpaka kwa hapo ulipofikia, labda hujafikiria tu kuachana nao na kuwasamehe ukamwachia Mwenyezi Mungu?
Inawezekana nikafanya hivyo, bado naendelea kufikiria.
Naendelea kufikiria. Nadhani baada ya siku za mbeleni nitapata jibu hilo, kama nimeamua kuwasamehe, nimeamua wazo lingine kama nilivyokuambia, lakini bado ninaendelea kutafakari.
Pengine sasa hivi kwa hichi kinachoendelea, pengine unashauri nini vijana wa aina hiyo ambayo kwamba tuseme labda ni wanatamaa?
Nadhani taratibu na sheria zinatuongoza. Leo mimi nikipita barabarani nikiokota kitu chochote, iwe vitambulisho, iwe pesa, iwe kitu chochote kile, ile sio mali ya kwangu. Natakiwa nitoe taarifa sehemu za serikali, kwa sababu leo naweza nikaokota pesa mimi ikanigharimu, au naweza nikaokota kitu nikasema kama cha kwangu, nikapata gharama kubwa tofauti na kile kiasi ambacho nimekiokota. Naweza nikaokota hela 500,000, nikasema 500,000 mimi inaweza ikanisaidia kwa namna gani, au baadaye inaweza ikanigharimu kiasi kwamba nikatumia hata milioni 1 na kitu kwa gharama ambazo nitazipata kwa sababu ya ile 500,000. Kwa hiyo ni shauri tu, unapookota kitu cha mtu jaribu kufuata utaratibu ambao upo kisheria, mwenyewe akipatikana arejeshewe.
Aise, bado tuko na Bwana Makame tukiendelea kuzungumza naye kuhusiana na lile sakata la kupotea kwa shilingi milioni 4 za Kitanzania na baadhi ya vijana wakabainika wameziokota na hatimaye baada ya kuwabana walirudisha kiasi cha shilingi milioni 1, kwa maana bado kuna shilingi milioni 3 iko mikononi mwao, lakini kumekuwa na tantalila nyingi kama anavyozungumza hapa Bwana Makame kwenye swala zima la kurudisha hizo fedha. Lakini pia nikwambie tu kwamba leo hii kipindi hichi kinaruka kutokea hapa kwa Donji Furniture. Ukihitaji sofa, kitanda cha bedi sofa, ukihitaji showcase zinapatikana hapa pia. Lakini pia tuko powered na Mchupa Stationery kama unahitaji kufanya mikopo ya chuo, Ajira Portal, lakini pia maombi ya vyuo, wao wanafanya maombi hayo kwa masaa, kwa huduma zao ni masaa 24. Wako hapa kufanya biashara hizo. Namba za simu ziko hapo chini, utakwenda kuwasiliana nao wakupatie mwongozo namna gani unapata huduma. Lakini pia kama unahitaji vifaa vya umeme wa jua kwa maana sola, tuko na HV Solar ambao wanatupa dhamana muda huu. Ukihitaji sola, ukihitaji balbu, betri, sola zenyewe, TV, unafika kwao. Lakini pia hata vifaa vile ambavyo vinatumia umeme wa kawaida wa majumbani pia vinapatikana dukani kwao. Bwana Makame, pengine kupitia hili wewe umejifunza kitu gani? Kwa sababu fedha ulidondosha. Pengine kupitia hili umejifunza kitu gani?
Nimejifunza kwangu mwenyewe tu kuwa na uangalifu. Ninapofanya shughuli zangu niwe mwangalifu. Nadhani kikubwa ni uangalifu ambacho kitanisaidia, kwa sababu kama ningekuwa mwangalifu nadhani hata hii bahati mbaya ya kupoteza kile kiasi isingenitokea. Kwa hiyo nijitahidi tu kuwa mwangalifu pale ninapofanya shughuli zangu.
Na pengine mara baada tu ya wewe kutangaza lile tukio kwamba umepotelewa na watu wakapatikana, jamii inayokuzunguka sasa hivi na kuchukulia ni mtu wa aina gani? Labda hajatengeneza chuki na baina na watu?
Kwanza lilipotokea lile tukio, ile siku ya mwanzo kulikuwa na maneno mengi kwamba sio kweli, sio hivi, sio hivi, lakini baadaye baada watu kufuatilia mpaka kugundua kwamba ni kweli pesa ilimpotea, na wale waliokaokota pesa mimi wananifahamu, wakajua lile tukio ni la kweli. Jamii imegawanyika kwa pande mbili. Wapo kama ulivyoniambia wananishauri kwamba lile jambo nisamee, lakini wapo wananiambia haiwezekani kwa vile watu waliokota wanajulikana, hebu jaribu kuangalia upande wa pili. Lakini wapo wanayenishauri kwamba niwapeleke mahakamani. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hivyo bado naendelea kutafakari. Nadhani kati ya hayo yote ninayoshauriwa, mojawapo nitalichukua na nitalifanyia kazi.
Mimi nikushukuru sana kwa leo mheshimiwa.
Asante.
Bwana, leo tulikuwa na Bwana Abdalla Makame bado tukizungumza naye hapa kuhusiana na sehemu ya pili kuhusiana na lile sakata la kupotea kwa shilingi milioni 4 na hatimaye kurejeshiwa kiasi cha shilingi milioni 1 pekee, milioni 3 ikiwa bado imesalia kwa wale ambao wameziokota. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media. Nikusihi kusubscribe, like na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe, lakini pia tunapatikana katika mtandao wa Instagram, TikTok pamoja na Facebook kama Chivihi Media. Huko utakwenda kupata updates mbalimbali zinazohusiana na matukio mbalimbali. Sehemu inayofuata tunakwenda kuwatafuta wale ambao waliziokota hizo milioni 4. Je, ni yapi wanafikiria kufanya mara baada ya kubainika kwamba wao ndo wameziokota, au ni hatua zipi ambazo sasa hivi wao wanaona zitakuwa sahihi kwao? Endelea kuungana nasi mpaka wakati mwingine, asante.